Salamu vipi?
Habari safi kwema?
Kama kawa.
Shwari shwari.
Bwana, dakika 90 zimetamatika.
Naam.
Yanga NBC Premier League kwanza.
Ndio ndio. Naam.
Yanga Afrika wameibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Naam.
Magoli pekee ya upande wa Yanga ya kuisawazisha baada ya makosa kuwepo nyuma kwa upande wa mbele.
Ndio ndio.
Kwanza mchezo uliutathmini vipi?
Mchezo nafikiri ulianza vizuri tangu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, lakini nafikiri wao tu walipata bahati kwa kuanza kuwatangulia kipindi cha kwanza na kupata goli la mapema, lakini hiyo yote kwa kocha Profesa Nabi haikuwa shida kwake. Na pili kwa wachezaji wetu pia wala hata hawakuvunjika moyo. Nafikiri hiyo wewe ulianza kuiona tangu kipindi cha dabi ya juzi, ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi kutanguliwa sio shida. Shida ni mwendelezo wa kile kinachoanza tangu mwanzo. Kwa hiyo kimsingi mechi imeenda vizuri na kama ilivyoona tumeshinda goli 2-1 na wachezaji wetu nafikiri tunawashukuru na tunampongeza mwalimu wetu Profesa Nasreddine Nabi, na huu ni mwanzo. Mwanzo unavyoanza na ndivyo jinsi tutakavyomaliza hivyo hivyo. Leo tumeanza, kesho kutwa tutaendelea na mwisho siku tutamaliza hivyo hivyo. Naam.
Yanga mnaonekana safari hii kwanza tangu mlipoanza kwenye ngao ya hisani mlikuwa mnaonekana ni wazee wa kupiga comeback.
Ndio ndio.
Na hii leo pia mmefanya comeback.
Naam naam. Ndio ndio.
Hii ndo style ambayo mmekuja nao NBC msimu huu au?
Mwalimu Profesa Nasreddine Nabi hana formation moja. Kila msimu anakuja na formation yake. Na wala tusimseme wasije wakakariri kwamba kila mechi basi tutaanza kutanguliwa. Labda ni hii ni angalizo kwa timu zinazokuja. Ukikariri kwamba mtapewa nafasi ya kutangulia kipindi cha kwanza, jua utakuja kuumia. Leo mechi ya Ngao ya Hisani tumetanguliwa. Tukaja tukasawazisha, tukapiga comeback tukashinda. Leo tumekuja tumetanguliwa, tukapiga comeback tukaja tukashinda. Mechi zinazofuata ni kipigo kuanzia mwanzo dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, ni ushindi mwanzo mwisho. Nafikiri Rais wa Young Africans alishasema ni mwanzo mwisho, msimu tunamaliza kwa unbeaten kama msimu huu ambao umeisha. Kwa hiyo tegemeeni hichi kilichoanza ndivyo jinsi tutakavyomaliza. Naam.
Kitendo cha Fiston Kalala Mayele kukosa penati, tukiachia mechi ya mwisho dhidi ya Ruvu walikosa na wenyewe, lakini na leo pia ameendeleza mkosi ule ule wa kukosa penati.
Naam. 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 Naam.
Kwa nyinyi kama mashabiki mlikuwa na hofu gani wakati akienda kupiga tuta?
Kwanza sio hofu. Hiyo kwetu sisi haiwezi kuwa hofu, isipokuwa labda tu hii kwetu sisi kwa mashabiki labda tutoe kama angalizo kwa viongozi, amini benchi la ufundi na wachezaji wengine. Fiston Kalala Mayele sio mchezaji wa kufunga penalty. Penalty zina watu wake. Fiston Mayele ni kufunga magoli ya movement. Kwanza tutamkosea sana tukimpa magoli ya penalty. Magoli ya penalty kwa Fiston Mayele kwetu ni dhambi. Haistahili kufunga magoli ya penalty. Uwezo wake sisi tunaufahamu vizuri. Kumtanguliza yeye kumpa penalty inaweza ikawapa wachezaji wengine kuona kama labda yeye ndo atastahili kupiga penalty kuliko watu wengine. Ma specialist wa penalty tunawafahamu. Juma Shaban, Soda Bemba yupo. Dickson Job mpigaji mzuri wa penalty. Lakini hii kwetu sisi tutachukua kama changamoto. Fiston Mayele ni mzee wa kufunga magoli ya movement na sio penalty. Penalty kwetu sisi ni kama ofa tu. Kwanza hata hatuzihitaji sana. Yes. Hatuzihitaji sana hizo penalty. Naam.
Bwana, wakati wananchi wako goli 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, mashabiki mlionekana kumlalamikia sana mwamuzi.
Naam.
Mlionekana kama mnaonekana hamtendewi haki. Vipi mwamuzi unaweza kumtaka katika mchezo wa leo?
Mwamuzi of course kuna baadhi ya maeneo alikuwa amekosea. Mimi binafsi nasema kakosea kama binadamu wa kawaida. Nafikiri mchezo ulionekana kuna baadhi makosa ambayo yametokea. Mwamuzi sitaki kusema kama kafanya makusudi, ila kakosea, ila kiukweli kwetu sisi ilikuwa unfair. Kuna goli ambalo tumenyimwa. Kimsingi ni kwamba tumenyimwa ile faulo, wala hata haikuwa faulo. Na mwamuzi kwa upande wetu sisi hatutaki kumlaumu kwa sababu tunao uwezo kufunga goli zaidi ya moja. Kwa hiyo akikosea yeye tutasawazisha sisi. Kusawazisha ni majukumu yetu, sio majukumu ya referee. Yes. Kwa hiyo hatumlalamiki sana, lakini uwezo wa kusawazisha tunao. Ndio.
Unazungumziaje performance ya Yanga dakika za jioni kabisa? Inaonekana mpaka mashabiki mnaocheza huku kwenye majukwaa ya mpira.
Mechi za Yanga zote ni dancing. Yaani sio tu tunakwenda kuangalia mechi, tunakwenda kuangalia dancing. Tunacheza mpira, tunafunga magoli. Ili hali hata sisi tuko huku nje, tunaangalia kwenye TV, waliopo uwanjani, kila mmoja anaburudika. Ni burudani shehe. Ile ni burudani. Sio tunakwenda kupiga piga ili mradi dakika ziishe, hapana. Tunacheza mpira, tunafunga magoli, tunahakikisha mpinzani inafika. Umeona mwenyewe pale. Mpinzani haoni haja ya kufuata mpira tena.
Haji kwetu sisi tunafurahi, tunaburudika na ndo kazi ya Dar es Salaam Young Africans. Sio kucheza mpira tu na kufurahisha mashabiki.
Bana, poa, shukrani.
Asante sana.